Jipya kwa Chama na hakuna kitu ambacho Chama kila ikifika mwaka anatusumbua, miaka ya usajili anatusumbua, tunasumbuka, tunashindwa kufanya mambo ya maana ya kufikiria mbele maendeleo ya Simba na wachezaji wanayokuja, tunakuja kuwaza mambo ya Chama. Mimi nadhani tungefikiria wachezaji wapya wanayokuja, tutawafanyaje, tutawapokeaje, watafanyaje, lakini tunamfikiria Chama, tumeshakaa naye. Jamani, wewe mkeo nyumbani unamtambua, anavaa shidilia gani, utajua, utashangaa. Namba ngapi utashindwa kuchukua? Sisi Chama sisi tushamalizana naye. Yanga kwa sababu wanamtaka Chama kuuza brand yao, wamchukue Chama. Wamemchukua Haji na anacheza namba ngapi? Ulizo Chama. Wewe umesikia Haji anacheza namba ngapi? Na sio huyo kina Kifuku amecheza namba ngapi? Mimi kwa sababu nimekaa Simba kama mjumbe kamati ya utendaji miaka 10 ya Mzee Dalali. Na waomba viongozi wa Simba wasibabaike na yule mtu.
Mashabiki wa Simba jana tumeshuhudia kumekuwa kama na mvutano hivi. Kuna watu wanasema aende, kuna watu wanasema asiende. Hii kama wewe mwanachama wa Simba, kutokana na hii vuta ni kuvute, kutokana na mashabiki wengi wanasema kwamba timu ya Simba mnakwenda kufanya bomoa bomoa ya wachezaji wengi ambao mnawaacha. Hivyo wengi wanakwambia kwamba kuondoka kwa wachezaji wakubwa kama Chama itakuja kupelekea kuto kupata combination nzuri, hasa hapa ambapo mnaenda kupata maingizo mapya. Kwako naioneje?
Mimi nasema hivi, Simba wakibomoa ndio vizuri. Na sio Simba tu, mimi nitashangaa unaona Simba. Timu kubwa, wachezaji wakishakaa miaka mingi, wakishazoeana, wanajenga urafiki, wanajenga kitu pale ambacho kiko ndani ya siri yao. Bomoa, jenga tena. Hata wewe ndani ya nyumba yako choo kiporomoka na wewe unaenda kukaa juu, si utatumbukia? Tumeshaathirika hapa, tumepigwa 5, tumepigwa 2 kwa ngapi? 7. Hatujawahi kufungwa na Yanga goli hizo.
Na matangazo mengi,
Na kashfa nyingi. Sasa yani hiyo usishangae, kawaida.
vurugu kibao kila siku.
Lakini mimi nakwambiaje, kwenye mkono huu hata nikienda kesho kwa Mungu, nishampiga Yanga goli 4-1, shampiga 3, shampiga 2, kashachukua 6. Hati hatusemi. Sisi kimya. Tunajua ndio mpira ulivyo. Wao kumchukua Chama wanaona wao ndio wametukomoa. Sisi tunakwenda kusajili sasa hivi mpira upo kwa watu wadogo. Sasa wewe umri kama mimi unaweza kunikimbiza?
Na kwa kumbukumbu zangu nikijaribu kupitia kwenye memory card yangu nakumbuka kwamba kama si msimu wa pili huu kumeonekana sana kuwa na maneno haya Chama akiwa anahitajika Yanga, lakini msimu ambao umepita ilikuwa hivi hivi Chama kuhitajika na Yanga, lakini mambo yakawa si mambo, hakwenda Yanga. Na msimu huu mapema tu tunasikia tena Chama Chama Chama. Hivi kwa mchezaji hii inaleta taswira gani hasa kuwa na sintofahamu kama hizi leo Yanga mara hivi, yani maneno mengi kutrend, mchezaji anakuwa na trend kwa wakati mfupi sana. Kwa mchezaji inakuwa inaleta taswira gani
Hakuna mwana, kazi ya mpira, mchezaji kazi yake ni mpira. Ukifika dau mchukue. Mimi sio kwamba Chama waanzie kwa Manula, wachukue wote Yanga. Sisi watuachie tusajili upya. Sisi tunapata nafasi nyingine. Sasa unashangaa kitu gani? Wewe mke unaoa leo, leo huyu umelala naye asubuhi anakuambia nipe talaka yangu. Wewe utasemaje? Asikutilie sumu, mpe aondoke. Jipange kuoa wengine. Wewe unaona babani wanavyotafuta wanaume? Mimi na wewe sasa hivi tukaangalie wanawake wanataka kuolewa wangapi?
Kwako wewe sasa?
Ndio maana nikamwambia mimi nasema juu amruhusu Chama aondoke, tukakutane naye uwanjani, mpira liendelee na mpira utembee. Sisi tunataka Chama aondoke, tukutane naye uwanjani. Nini mnataka kubabaika nini? Kwani mchezaji yeye Chama?
Sawa, tukiama katika upande huo, tukiachana na Chama, jana mmemwongeza mkataba Mzamiru. Kwako ni sajili ambayo itakuwa na tija msimu unaokuja?
Kwani umesikia Mzamiru alitangaza kwamba mimi naondoka Simba? Yule ni kipenzi cha Simba. Wakati tunamchukua Mtibwa, nikikueleza walikuja watatu wale. Wawili wamebaki, mwenzie kastafu, kawa kocha, yeye kabaki. Mzamiru mchezaji. Na mimi Simba wangemwacha Mzamiru ningewasikitikia, kwa sababu Mzamiru anafanya kazi ya ziada kuliko Chama. Chama anataka mpira nao nao, lakini kafanya ya kwake kamaliza, asante Chama.